Wengi wa wafuatiliaji wa movie ama filamu tumezoea kuona movie kutoka nje ya bara la Afrika ndizo hufanya vizuri zaidi kutokana na sababu mbalimbali. Sasa leo nitakujuza movie toka barani Afrika na zilizojibebea umaarufu mkubwa mwaka 2024. Katika mwaka 2024 filamu kadhaa maarufu kutoka Afrika, miongoni mwao ni filamu ya The Woman King iliyotolewa mwaka 2022. Ni filamu iliyotokea katika karne ya 19 inayozungumzia wanawake mashujaa ambao walijitolea kupigana dhidi ya wakoloni na wafanyabiashara wa utumwa, na walihusika zaidi katika kulinda utawala wa Dahomey, nchi ya zamani iliyoko katika eneo la sasa la kule nchini Benin. Filamu inajulikana kwa uigizaji wa Viola Davis kama Nanisca pamoja na wahusika wengine kama Thuso Mbedu, Lashana na John Boyega. Sasa picha linaanza wakionyeshwa wanawake wa kikosi cha Agojie wakijitayarisha kwa vita, wakionyesha ujuzi wao wa kijeshi pamoja na nguvu. Wanapambana na maadui wa ndani wakionyesha uwezo wao wa kupigana pamoja na kujilinda. Na kadri filamu ilivyoendelea kuifuatilia, Jenerali Nanisca, kiongozi wa kundi la wanawake linalofahamika kwa jina la Agojie, kuwakomboa wanawake ambao walitekwa nyara kutoka himaya ya Oyo. Baada ya kuwakomboa wanawake hao, Jenerali Nanisca anaanza kutoa mafunzo ya kujilinda dhidi ya maadui, na moja ya sheria zilizopo katika kikundi hicho cha Agojie ni kwamba hakuna anayeruhusiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yeyote yule. Na miongoni mwa wapokea mafunzo kutoka kwa Jenerali Nanisca ni msichana ambaye alitolewa na baba yake na kukabidhiwa kwa mfalme baada ya kukataa kuolewa na wanaume kutoka kijijini hapo. Basi Nawi taratibu akaanza kupokea mafunzo ya kuwa jasiri na mkakamavu, na baada ya kuwapata mafunzo hayo ya kuwa jasiri na mkakamavu, hatimaye anafanikiwa kuibuka na ushindi wa mitihani ya mafunzo aliyokuwa anapatiwa, huku akizidi kumfurahisha Jenerali Nanisca. Na Nanisca hatimaye mdogo mdogo anavutiwa na Nawi, akimuita na kumweleza vitu vingi ambavyo vinapaswa kufanyika katika kundi la Agojie. Ndani ya stori hizo zilizoendelea baina yao ndipo Jenerali Nanisca kuona kovu lililopo bega la kushoto mwanawi, jambo lililomshtua sana, kwani kuwepo kwa kovu hilo ni historia kubwa kwa Jenerali Nanisca. Na siku zilisonga na biashara za utumwa zikiendelea, huku wafanyabiashara wa utumwa kutoka Afrika ya Kusini, Santo Ferreira akiambatana na ndugu yake Malik mwenye vinasaba kutoka ardhi ya Dahomey, waliasili kama sehemu ya muungano ya Oyo akiongozwa na Oba Ade katika biashara hizo. Na katika biashara hizo Malik akakutana na Nawi na kuanzisha mahusiano ya kimapenzi kwa siri bila yoyote kujua. Na baada ya Nawi kuhitimu mafunzo na kula viapo, Nawi ndani ya kundi la Agojie, muda mfupi baadaye akafanikiwa kuruka ukuta na kwenda kuonana na Malik. Naye Malik kumuibia siri kwamba Oyo wana mpango wa kuwavamia, yani wa kuwavamia kundi la Agojie la kina Nawi. Baada ya kusikia hivyo, Nawi haraka anaenda kwa Nanisca kupeleka ripoti hiyo, ndipo Nanisca amua kufichua ukweli wake kwamba aliwahi kutekwa na mkuu kutoka kundi la Oyo ambaye ni Oba Ade na kufanyiwa kitendo cha ukatili, kubakwa na kupata ujauzito na hatimaye kujifungua mtoto wa kike. Na mtoto huyo alimkata katika bega lake la kushoto na kumwekea kipande cha jino ili iwe kama ishara ama alama na kumkabidhi kwa watu wema waweze kumlea. Na Nawi ndipo alipobaini mama yake ni Jenerali Nanisca. Basi Nanisca akiwa jenerali wa kundi la Agojie akafanikisha kuwapiga kundi la Oyo, lakini mkuu wa kundi hilo Oba akafanikiwa kutoroka, huku Nawi pamoja na Izogie wakakamatwa na baadhi ya wafuasi wa kundi la Oyo. Naye Gezo anajiandaa kumpa Nanisca cheo cha mfalme wa kike na kuwa mshirika wake katika utawala wa Dahomey, lakini Nanisca anakataa kuidhinisha misheni ya uokoaji wa Agojie juu ya wale waliokamatwa na kufungwa. Wakati huo huo, Izogie anauawa katika jaribio la kutaka kutoroka, na Malika anafanikisha kumnunua Nawi kama mtumwa ili kumlinda kwa sababu Nawi ni msichana aliyempenda toka mwanzo alipowasili katika ardhi ya Dahomey. Na huruma ilizidi kumjaa Maliki kwa sababu yeye pia ana vinasaba kutoka ardhi ya Dahomey, na alitafuta kila mbinu kuachia huru watumwa walionunuliwa.
Huku Nanisca kurejea tena kwenye mapambano na kufanikiwa kumuua Oba na hatimaye Nanisca kuvishwa taji la mfalme wa kike na kudhihirisha uhusiano wake pamoja na Nawi kama mama na mtoto mbele ya hadhara. Mwisho wa filamu unaleta hitimisho la kusisimua ambapo wanawake wanapigana kwa ajili ya uhuru wao na kuonyesha nguvu yao pamoja na umoja wao katika kushinda vikwazo mbalimbali. Jambo hili linabainisha ujumbe wa matumaini na ushujaa katika jamii. Kama hujaangalia movie hii itafute na uangalie, lakini kama umeshaangalia natumaini kuna vipande ulivisahau, lakini nimekukumbusha. Endelea kubaki na Kiswahili TV ukidondosha comment yako, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Maua Ramadhani.